Abe,
Wewe mwenyewe unajua jinsi gani ninavyokupenda, lakini mimi kuna wasiwasi kidogo.
wasiwasi wa nini?
Hivi kweli mapenzi yetu haya yatakuwa serious kabisa?
Kwa nini unauliza swali kama hilo?
Maana kuna siku moja nimekuja pale nyumbani, kakaa sehemu hivi nikakuangalia na wewe ukaja ukaniona, unaona, alafu karudi. Mimi wacha nikae, wacha nikae, wacha nikae, lakini mwisho wa siku haukutokea. Kwa nini?
Tatizo mama alikuwa pale nyumbani, kwa hiyo alishindwa kutoka.
Unaona sasa tatizo lako.
Sasa tatizo sio mimi, tatizo ni wewe.
Sasa mimi tatizo langu nini sasa?
Na maana tatizo lako ulijui.
Niambie, mimi sijui tatizo langu, sijui. Niambie.
Kwako wewe haujatoa miguu yako kuja nyumbani kujitambulisha. Ungejitambulisha yote angetoa, angeisha haya. Na mimi singekuwa na sababu tena kujibana nikimuona mama labda nijifiche, hamna. Muda wote tu nilikuwa nakuja kwako.
Lakini Yusra, kuna vitu vingine havihitaji haraka, taratibu tu. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani mimi ulivyoniingia katika moyo wangu. Hivi mimi nakukuacha wewe kweli? Eh? Mimi nitakuja tu. Alafu swala la barua ni kitu cha taratibu. Sio vitu vya kukurupuka, Yusra. Sio vitu vya kukurupuka hivi. Eh?
Ila Yasir, jua mimi nakupenda na sio kukupenda tu. Naumia napokaa mbali na wewe. Fanya hivyo babangu, nakupenda sana.
Sawa, mimi nimekuelewa
Naomba niende kitu kimoja.
Yusra.
Be,
Nataka nikuahidi. Yaani ahadi yangu kwako siku ya leo nitaitumia vizuri. Nataka ukiondoka nyumbani, yaani kama nimepiga kopi katika moyo wako. Si unanielewa sio? Sasa mbona uko hivyo?
Sasa ndo ahadi gani unaonipa mimi? Kwa ina maana kila siku ninapoondoka hapa situmiki vizuri?
Basi Yusra, nakuahidi hivi, nitaleta barua haraka iwezekanavyo.
kweli.
Eh. Hebu.
Asante Yasir, ndio maana nakupenda.
Yaani hiyo ndio ahadi ambayo nilikuwa nategemea kuisikia kwenye masikio yangu. Asante.
Mhm.
Kwambia kitu. Ile usitamani kuondoka nyumbani. Kaa ndani hapo mpaka baadaye.
Basi maisha hii.
Mama, njaa inauma.
Alafu hapo hapo eti mama usonge tu ugali yenyewe, mimi njaa inaniuma. Yaani sasa hivi umekuwa mwandazimu sana wa kutembea eh? Yaani umeona kutambua hiyo mboga hiyo ndio umeona ndio kazi unaifanya sana. Na wewe ndio umesababisha uanze kupika ugali alafu ndio nifuate mboga. Kwa sababu kuzurura kwako muda umeenda. Njaa inaniuma. Kwani mwanangu, kilichokufanya ubadilike kitu gani sasa hivi?
Tushakuja.
Yaani umefikia hivyo sasa hivi? Yaani sasa hivi umekuwa jeuri kiasi hicho? Umekuta kitu gani? Ehe, ukiamka asubuhi unaenda gapi?
Niambia tu kwa rafiki yangu.
Kwa hiyo rafiki yako manake ndio anakulea au ndio anakuzaa? Wewe ulikuwa ukiamka asubuhi unaosha vyombo, unafagia, unafua, ndipo unaenda kutembea. Na ukirudi unafanya kazi zingine zinaendelea, maisha yanaendelea mwanangu. Lakini siku hizi yaani ukiamka asubuhi, yaani hakikisha hata sijui unaamkaga saa ngapi na kuona ushaondoka tu. Na ukirudi unachukua maji ndani unapunguza, unaenda kuoga, na ukisha kuoga unalala chali, upo na simu yako na chati. Maana maisha umeyapatia, wafanyakazi wako wapo, sio? Kama umepata mwanamume bora umlete akuoe, maisha mengine yaendelee. Kudhalilika mimi sitaki. Nimekuzaa kwenye mlongo mzuri sana, nimekulea. Sasa sitaki yaani yatokee kama yanatokea kwa wanawake wenzangu. Mimi naumiaga sana nikiyaona. Naona sasa nataka kuinemea kwangu. Sitaki.
Sasa Kama habari za mwanaume zinatoka wapi tena mamangu?
Zinatoka hapa hapa ndani kwangu. Unajua zimetoka wapi? Sasa sikia, mleta kuoe, nimemaliza.
Basi sawa mamangu, mimi nimekuelewa.
Haya. Ila iangalie. Katakata hapo haraka tumalize huu kazi, mimi nasonga. Mwanangu na unamwona dada yako alivyobadilika?
Abe mama, namuona.
Kuna kitu chochote ambacho unachokijua kinachoendelea?
Hapana.
Sasa mimi kama mzazi naumia sana mwanangu kwa vile, maana wewe na yule mimi nimewalea kwenye mlolongo mzuri sana, na nilipenda wanangu muendelee vile vile nilivyowafundisha, lakini sasa hivi kuna mabadiliko mengi sana kwa dada yako. Sasa basi, ninachokitaka mimi ufanye kwa dada yako, kila anapokwenda naomba umpeleleze, kila anapokwenda naomba umpeleleze, na ukimpeleleza kujua lolote unakuja kuniambia, maana mimi najisikia vibaya.
Sawa mama, nimekuelewa. Mimi hilo nitalifanyia kazi, nitamchunguza, nitazidi kufuatilia hadi kwa mashoga zake. Nikipata jibu sahihi tu nitakuletea mamangu.
Sawa, ila kuwa makini, sio mpaka anakujua, maana namuona kabisa yani kashakata kamba kabisa. Mimi najisikia vibaya, naomba kuwa naye makini, sio mpaka anakujua. Sawa?
Sawa mama.
Iweje leo ae vile, mbona uko bado uko vizuri tu mwanangu? Fanya hivyo
Basi sawa mama, tufanye hivyo. Nimekuelewa.
basi. Sawa, endelea na kazi zako.
Haya mama.
Yaani kama unajua kunifulia gauni yangu. Vipi?
Ni kwanza mwenyewe unarudi saizi.
Kwani mama karudi?
Au ni mama hapo umenikumbusha kitu. Kila siku dada unasemwa wewe. Kila siku dada unaambiwa wewe, lakini wewe hauelewi. Hivyo huoni aibu?
Aibu? Aibu ya nini? Kwa nadhani dunia nzima nimeanza mimi. Eh? Au kigeni kipi ninachokifanya mimi? Kikashangaza jamii kusema kwamba hiki kitu ni kigeni. Sasa nisikize ndugu yangu. Wewe ni mdogo, ila ukikua utafanya zaidi na unayofanya mimi. Kuna kitu mama kinaitwa madavudavu. Hey, niache.
Haya, utakuja kujionea.
Hapo kwanza nicheke. Nampenda mpaka nampenda tena. Karibu mama.
Hamjambo?
Jambo sawa.
Marahaba.
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Wewe nimeshasikia habari zako zote kutoka kwa mama yako.
Habari gani tena mjomba?
Hujui mambo unayoyafanya
Mjomba, mimi nimefanya nini?
sasa hivi hapa nyumbani, ukai, utulii, unazurura zurura ovyo, mara huku mara huku, mara mwanaume huyu mara mwanaume huyu, alafu narudi usiku unavyotaka wewe.
Sasa mjomba, maneno gani hayo? Sio kweli bwana mjomba, anasingizia tu.
Mamako hawezi akakusingizia hata siku moja, na inaonekana umeshaingia kwenye mahusiano.
Si maneno gani hayo jamani?
Sasa kilichobakia sasa hivi Ili kukuepusha usije ukaangukia shimoni ni kuolewa tu. Na nishampata mchumba wa kukuoa.
Mchumba?
Ndio, muda wowote anakuja kuleta barua na mahali.
Sasa mjomba umekubali kupokea mchumba pasipo kuniambia mwenyewe.
Nimeshasema lazima utaolewa, utake usitake.
Mjomba, mimi sitaki kuolewa.
Utaolewa, sina mjadala.
Mimi siolewi, labda muolewe nyewe wenyewe.
Umeona eh? Umeona?
Hebu kelele hapo pumbavu.
Kelele nini?
Changanya.
Nimetoka kukwambia hapa sasa hivi nimetoka kukwambia. Alafu unasema oh kelelege. Angekuwa mtu wa maana au mtu wako angekuletea barua hapa nyumbani na angekuja kukuoa. Ndio maana kaonekana sio mtu wa maana, ndio maana mjomba akakutafutia nini, akakutafutia mchumba akuoe. Kila siku kaza kupuka puka tu puka puka mjomba kajua. Ndio maana unaambiwa nyinyi watu wakubwa mnafanya hivyo, sisi watoto wadogo je, tutafanya nini? Nendegeni huko.
Yaani natamani siku nikipanda pale jukwani pale, naenda pale naleta uchizi pale kidogo. Sijui usiguso sibonyezo lo sipime na sekta hizi machizi wamefrizi wamebaini awani wezi zi epapu sio za wizi fata. Alafu ile mashabiki ile bonge la vibe yani. Alafu je uchizi kweli au niimbe nyimbo gani? Hiyo hiyo yani ile oya wewe oya Yasili mwagika Yusra. Karibu mama watoto.
Kumbe unajua kuimba kila siku.
Ah, we nakupa vitu hapa hapa, si umekuja? Tulia, kaa chini. Ah, we bonge bonge kweli.
Bana, mimi maneno yangu maisha. Poa, niambie.
Poa kama kawaida. Harakati na maisha naenda.
Safi.
Yaani hapa nilikaa ndani humo nikakuta naboleka. Kaona sio mbaya, nikaona hapa nifanyaje hapa, nikadesign nikachukua mdaftari yangu hii nije kuzingua. Hebu niambie mama mtu.
Safi tu. Sio
Makaona ile umechomoka leo bila taarifa, sio?
kawaida tu. Ila naomba nikuulize kitu.
Wewe uliza tu.
Hivi imetokea siku ukasikia Yusra anaolewa, utafanya nini?
Oya wewe. Yaani Yusra, nikisikia wewe unaolewa, yaani hiyo siku nitatamani ardhi ipasuke nitumbukie chini. Yeah. Yaani haiwezekani. Hivi Yusra, unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda? Nakupenda sana. Alafu kuna kitu natakiwa ukitambue. Kuna vitu hivi
Vitatu.
havipaswi kuvunjwa: mahusiano, ahadi na moyo. Yaani Yusra, hivi vitu ukivivunja huwa havipigi kelele, ila vinaumiza sana moyo wa mtu. Lakini mimi nikuahidi tu, mimi nitafanya kadiri ninavyoweza, nitaleta barua.
Kweli.
Yaani barua lazima nitaleta.
Sikia nikwambie kitu mpenzi wangu. Yaani kila nchi ina mfalme wake, na ikosa mfalme basi kuna rais, ila wewe ni rais wa moyo wangu.
Kweli. Sasa nashukuru kusikia hivyo.
Ila kuna kitu kinaniogopesha.
Nini tena?
Mjomba leo amekuja nyumbani na amekuja kusema kwamba kuna mchumba.
Mimi na imani haiwezi kutokea kitu chochote kibaya bwana. Sisi tunajiamini na mapenzi yetu sisi ya kudumu bwana. Usiwe na wasiwasi yoyote.
Hatimaye kidogo afadhali. Amesema sikia nikwambie. Unajua nimefuata nini?
Mama langu hilo. Yaani na furaha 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 tena mara furaha.
Furaha nini tena mamangu?
Mwanangu, imekuja barua. Barua ya uchumba. Mwanangu, umepata mume, muda si mrefu unaenda kuwa mke.
Barua? Hiyo barua imetoka wapi?
Mbona umekasirika mwanangu? Alikuja mjomba wako hapa.
Hapana mama, siko tayari kuolewa.
Hey, wewe mtoto. Wewe siku nilikuuliza. Ukasema mama sasa nimekuelewa. Leo nakuja mchumba, unakuja kuniambia mama siko tayari. He? Una shida gani?
Samahani mama. Mimi na mchumba wangu.
Hiyo pointi ndio nilikuwa naitaka mimi. Nilikwambia mwanangu kama una mwanaume mlete, ukasema mama hakuna mwanaume. Leo akaja mwanaume unasema una mchumba wako. Yaani wewe mchumba wako akaoe kwa wazazi wake huko, sio hapa. Sawa? Kwenye familia yake ndo aende akaoe, lakini sio hapa kwangu mimi. Ndio kuja hapa ndo anaokuoa. Umeelewa?
Ila mama mimi siko tayari kwa mchumba mama unamtaka.
Wewe usinitaka kunipanda kichwani. Kama mwanangu umekaa kwenye tumbo hili miezi 9 na nusu, wewe unaolewa.
Mama.
Abe.
Lakini mnanikosea.
Na kukosea nini?
Kikwani mnanizalimisha, nimesema sitaki.
Hey, yaani wewe ni siku yaani lolote, yaani mimi nilicho, yaani ni kwa Mungu nilikuwa naomba madua kama ulikuwa hujui. Ili atoke mchumba uolewe, mimi nistirike. Nistirike. Na hata hivyo Mungu kanipokelea madua yangu, mchumba ametokea. Na kata mimi kustirika, yaani wewe unaolewa.
Ila mama na mimi na maamuzi yangu.
Ya kwako, hayo ya kwangu mimi kama mzazi.
Hapana mama, siko tayari kuolewa.
Utake usitake, mwanangu unaolewa. Tena usitake kunipandisha kichwani. Unaolewa. Sawa? Mimi ndo naondoka ndani, lakini wewe unaolewa, kaa ukijua. Mpuuzi wewe.
Ulonifanya niwe crazy wa mapenzi ni wewe. Alonifanya niwe crazy wa mapenzi ni wewe. Usinione nimepagawa ukazani nimerogwa. Maumivu ya mapenzi yanaumiza sana. Usinione nimepagawa ukazani nime.
Nakuahidi hivi, nitaleta barua haraka iwezekanavyo.
Kweli.
Eh. Hebu.
Asante Ashley, ndio maana nakupenda.
Dada, mbona kama una mawazo dadangu, vipi?
Kumbe wewe unipendi kiasi hiko. Nilijua mtu na mdogo wake, dada mtu anampenda mdogo wa mtu, na wewe mdogo wa mtu inabidi unipende mimi dada yako, ila sivyo nilivyotegemea.
Kwa nini tena dada?
Ipo umeshindwa kuongea na mama mpaka ukaruhusu ile swala la barua lipite. Unajua na maumivu kiasi gani?
Sasa mimi dada ningekusaidia nini?
Tambua mama wewe anakupenda kuliko mimi, na lolote unaweza ukasema mama akakubali. Ila sawa, tumeamua sawa, acha niteketee.
Hata kama dada yule ni mzazi, sisi ni watoto watupu. Mimi hata kama ananipenda siwezi kuongea kitu akanisikiliza, wakati mama ndio kashaamua.
Hata kama kaamua, ila na wewe inabidi ufanye maamuzi.
Hata kama dada, mimi siwezi kuongea kitu na mama, mama akanielewa. Hata kama ananipenda siwezi kuongea, mama akanielewa. Ukubali tu, zile barua ishaletwa, ukubali uolewe basi, ili wazazi walizike.
Unasemaje? Wewe usitaki kunipanda kichwani, umesikia? Kama huna la kuongea, toka. Toka!
Ndio nitatoka, lakini ndio ukubali. Sasa mimi dada hapo nimekukosea?
Toka!
Dada ndio ukubali.
Alafu jiangalie wewe. Alafu endelea.
Udugu. Gani tena? Nimekumbuka.
Baba udugu nina udaku tena bonge udaku.
Udaku gani tena shoga yangu?
We acha tu. Udugu wako sasa tunataka kuolewa.
Anataka kuolewa? Inakuwaje kile kibwana chake?
Na mimi hapo ndo ninaposhangaa. Maana yule na bwana wake wanapendana penzi pale tia ombea usutwe.
Jamani, nakwambia shoga yangu. Kwa hiyo kakubali ama kakataa?
Mimi mwenyewe hapo ndo sijui.
Jamani wanavyopendana wale mapati. Yaani yule ashindi kwa kila kukicha bwana wake. Leo hiyo amlete mchumba eti aolewe. Labda kikubali tena mimi nasema tena hapa tena mapenzi hamna mwenzangu.
Na mimi ndo nashangaa.
Lakini shoga yangu tufanye yetu. Haya tuhusu, tusikilizie tu si itakuwaje kwaje shughuli yake.
Na kweli shoga yangu tufanye yetu. Hey. We, kazi ipo mwaka huu.
Tuondoke.
Mimi nipo.
Tuondoke. Poa.
Yasin. Yasin.
Yep. Ah, Yusra. Subiri basi nichukue kisturi.
Haina haja ya stuli.
Yusra mpenzi wangu. Mbona uko hivyo eh?
Niache Yasin.
Tatizo nini?
Unakumbuka niahidi nini wewe? Hata kimoja ulichokifanya kwangu hakuna.
Lakini Yusra, kuna vitu vingine vinahitaji taratibu. Sasa kwa nini unakuwa hivyo, unakuja una panic kwanza na kukuta unalia mpenzi wangu? Unajua mimi sipendi kukukuta wewe ukiwa katika hali hiyo. Hebu niambie tatizo nini?
Nisikilize hiyo taratibu yako. Mwisho wa siku umegonga ukuta. Ninavyoongea hapa, baba, mama wameshapokea barua ya mtu mwingine.